Mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kama unavyoona wananchi wameitika wakiwa katika hali ya furaha kabisa kuhamasisha tarehe 30 mwezi wa 3 wakiwa na kauli mbiu yao inayosema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa furaha.
Naam. Bwana, hii unayowaona huku sije ukasema labda New York City. Hapana, hii ni shamla shamla aka hamasa za wananchi za kwenda kumgaragaza mtoto wa Madiba aka toto la rais wa Kafu. Hii ni michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Yanga da Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao mimi namuita kama Mama Mary. Siku ya Jumamosi hatujamtumia nauli, kaja mwenyewe kajileta mwenyewe. Sasa atajuta alomwambia aje from to Tanzania ni nani? Hakika cha moto tutakiona kama unavyoona raia kama wote namna gani kwamba wananchi wanavyohanikiza lazima Mamelodi Sundowns aka Mama Mary lazima achapike siku ya Jumamosi. Unaambia siku ya Jumamosi ni kivumbi na jasho. Raia
Wanakufa goli tatu, wanakufa. Tumemaliza shughuli.
wanakufa goli ngapi?
Tilili tilili, alo, goli tatu.
Kwa hiyo inamaanisha mechi imeisha.
Mechi tushamaliza, tunabaki kuzika.
Mudathir haya anasemaje?
Simu inapokelewa kwa wananchi.
Na kitu kimpiga Mudathir haya lazima Wakongo simu.
Lazima simu ipokelewe.
Lazima ipokelewe na nani?
Lazima agonje.
Unaje mwananchi?
Simu zina kama unavyoona hapa, tunashukuru, tunaendeleza na hamasa yetu, tunaenda kumnyoa na simu zinaita unavyoona.
Ndio. Asante ngapi?
Nakupa chuma.
Bwana, wanasema hivi, kwetu kama kwao, kwao kama kwetu. Hii ndio Yanga Afrika, Yanga kimataifa. Naitwa Kefa Chengula from Makesa Vandani. Leo ni saa 6 mchana tupo hapa. Naitwa Kefa Chengula, niko Mara Mashaka, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga.
Nani na mwananchi?
Shabiki pendwa, shabiki wa na mwanachama hai wa klabu ya Yanga.
Asante. Asante. Wananchi kama unavyoona, wananchi kama wote, wananchi wamefura kama kawaida. Sisi hatunaga jambo dogo. Raia kama unavyowaona, hatunaga mbambamba, na hizi ni shamla shamla. Nasema tukutane Jumamosi. Wala kwambia imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Haya, sawa. Ndio. Namna gani?
Bwana, kutoka Tandika mashabiki wamejaa wengi kweli kweli, wakianikiza kuelekea huu mchezo mkubwa wa klabu.
Hizi ni ripoti kutoka Tandika sokoni ambako mamia ya mashabiki wa klabu Yanga wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuanikiza mchezo wao mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo wamepita katika mitaa mbalimbali na namna ambavyo umati umeweza kufurika, wakiendelea kuenjoy, wakiimba kivumbi na jasho. Mashabiki wapo kweli kweli siku ya leo kama ambavyo tunawatazama. Kimsingi imekuwa
Wakihamasisha kwamba leo ndo leo, wakimaanisha kwamba tarehe 30 ndo siku yenyewe ya kumchinjilia mbali Mamelodi Sundowns kwa ishara ya mabao 5 kama walivyowapiga Simba Sports Club. Hao ndio mashabiki wa Yanga wakiwa katika hali ya furaha. Hali halisi ya mashabiki wa Young African hapa Tandika kama unavyoona wamekusanyika wakitoa hamasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kama unavyoona wananchi wameitika wakiwa katika hali ya furaha kabisa kuhamasisha tarehe 30 mwezi wa 3 wakiwa na kauli mbiu yao inayosema muda day simu ziite tukutane kwa furaha, wakihamasisha kwamba leo ndo leo, wakimaanisha kwamba tarehe 30 ndo siku yenyewe ya kumchinjilia mbali Mamelodi Sundowns kwa ishara ya mabao 5 kama walivyowapiga Simba Sports Club. Hao ndio mashabiki wa Yanga wakiwa katika hali ya furaha.
It's not a game. It's a rich thing.